Baada ya kuambiwa tu huyu mtoto alikuwa ni mwanafunzi, kichwa changu kikagusa tu kwamba hili jambo litakuwa limefanyika. Alikuwa ni mwanafunzi. Baada ya kuuliza nikaambiwa kwamba mtoto hii mimba hajapewa na mtu. Sasa hii mimba hajapewa na mtu imetokea amekuwa Maria. Yaani hilo ndo lilinigusa nikashindwa kuelewa. Nikaona hapana, hata kama una akili ndogo kwa binadamu tutajiuliza.
Jina langu naitwa Ali Athmani. Kwa huyu binti ambaye anatumiwa ni baba mdogo wake. Mida ya saa 12 hivi nilipigiwa simu, nilivyoipokea nikasema unahitajika huku nyumbani. Nikaondoka hapo nyumbani nikaja hapo, ndio nikakuja kukuta maelezo kama hayo. Mtoto aliyozaliwa hayupo, amepotea, na huyo mtoto asemekana na siku 14, ni mchanga, kwa hiyo amepotea. Lakini wenyewe pale wazazi walikuwa wasema amepotea kwa kiuchawi chawi, hawajaelewa amepoteaje poteaje. Kidogo tukakaa pale tukakusanyika, tukawa watu wengi wengi kidogo kidogo, na mwenyekiti alipigiwa simu. Alivyokuja mwenyekiti, tukapeana mawazo pale na mwenyekiti.
Nikamwambia ndugu zangu, hebu wazee tutoke tutafute kwenye mashamba. Tulitoka tukazunguka kote, nimefika mpaka kule chini kule kwenye ile miji, nikiwa naangalia kwenye vyoo. Lakini baada ya kukosa kule nikaingia mashambani, tukatafuta tukakosa. Baada ya kurudi nyumbani, unajua damu ya mtu, Mungu naye sijui alinigusa wapi. Nikawauliza, hili pipa mbona lina maji haya, ni maji ya kunywa? Wasema ni ya kuoga. Nikachukua fimbo ilikuwa pembezoni pale, kuingiza fimbo ndani pale, nikakutana na kitu chini. Lakini baada ya kunyanyua hivi, ndipo akatokea mtoto.
Mimi ninasikitika sana, huyo mtoto angekuwa rais, angekuwa dokta. Mimi nimechezea masomo, sijasoma. Ila kwenye nyumba ya ndani nimefundishwa na bibi, nimefundishwa na mama. Naomba hata uzazi wangu usifate mambo hayo. Na yakemea kabisa kwa jina la Yesu. Yasijirudie kwenye ukoo wala kwenye huu kitongoji cha hapa Kitope. Nasikitika kama baba wewe umeshindwa na mtoto, dawati lipo, nenda. Mimi nimechoshwa na mke wangu. Ita hata wabibi kama wakubwa watatu, ili jambo lisitokee tena. Na mapepo msiyashirikishe eti mtoto amenyongwa au kaibiwa na uchawi. Na kama we unajua uchawi, tunaomba uzalilike, utoe rasmi kabisa, tuone we ni mchawi kabisa. Yaani tendo la kutupia mtoto kwenye maji, kwenye pipa, limeniuma.
Kwenye muda wa saa 1 nimepigiwa simu na jirani yangu, akanambia njoo nyumbani kwangu kuna tatizo limetokea. Nami siku sita nikatoka, nikafika kwenye huu mji, nikakuta kuna baadhi ya majirani nao wamekusanyika. Nilipouliza kulikoni, wakanambia asubuhi ya leo saa 12 walikuwa binti yake aliyejifungua mtoto wa siku 14 alikuwa amelala naye, lakini ghafla akawa amepotea. Ni kitu ambacho kwa fikra za kawaida sikuweza kukiamini. Nikawauliza amepotea kwenye mazingira gani? Sema wakati amelala akawa alipoamka tu akakuta mtoto hayupo. Lakini kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mandewa, kwa namna ambavyo tukio limetokea, kwa kweli tunalaani vikali tukio hili.
Na hata viongozi wa serikali wametamka kulaani tukio hili. Mimi nawaasa wananchi, hata kama binti wako amepata mimba na inasemekana huyu alikuwa ni mwanafunzi, hata kama ni mwanafunzi, basi wasichukue hatua mbaya kama hii, kwa sababu serikali imekubaliana kwamba hata kama binti atapata mimba bado anaweza akalea mtoto na karudi shuleni.
Nimefika kijiji hapa cha Mwaja kwa ajili ya changamoto ya tukio ile la katoto kadogo. Mama wa mtoto ametupia katoto kake kwenye pipa la maji. Kwa hiyo baada ya kupata hizo taarifa tumekuja, tumehoji na tumewachukua sasa wao kwa ajili ya mahojiano zaidi ya kisheria. Kimsingi ni nilichowaambia wananchi, matukio haya yanatokana na malezi. Malezi yamekuwa mabaya kwenye jamii yetu. Bado watu hawajawajibika vizuri kwenye kulea. Matukio yanaongezeka kwa sababu watoto wameanza mahusiano ya kimapenzi bado wadogo, kitu ambacho sio sawa.
Sisi tumelelewa kwenye jamii hii hii. Kwa nini wazazi wetu wa zamani wameweza kumudu mpaka watu wakaja wakaolewa na kuzaa familia zao, lakini sasa hivi watoto wadogo wanajihusisha kwenye mapenzi, na mahusiano ya kimapenzi kwa watoto wadogo ni malezi ya familia, lakini si familia peke yake, na jamii yenyewe. Jamii yenyewe pia ishiriki kulea kama ilivyokuwa zamani. Tukifanya hivyo tutanusuru kizazi chetu.